Wiki chache zilizopita, unafahamu kulikuwa kuna story ya MunaLove kufunga ndoa na kuslim ama kubadili dini kutoka Ukristo na kuingia kwenye Uislamu. Ilikuwa ni story kubwa sana, na yeye mwenyewe kwenye peji yake alikuwa na posti baadhi ya picha ambazo zinamuonesha akiwa amevaa vazi la harusi alafu amepakwa hina. Hina inapakwa kwa wanawake wa Kiislamu na ni utaratibu ambao umekuwa ukitumika sana na upande huu wa dini ya Kiislamu. Sasa aliziweka hizo picha kwenye akaunti yake ya Instagram, jambo ambalo lilifanya wengi waendelee kuamini kuwa ameolewa. Plus kile ambacho alikiongea Mwijaku kumpongeza na nini, na mpaka jina Mwijaku alimpa jina lingine ambalo amebadilishwa kutoka jina la Kikristo amepewa jina lingine la Kiislamu. Sasa ni kama amewavuruga followers wake kwa kile ambacho amekiposti siku ya leo, kwa sababu leo ameweka picha ambayo inamuonesha hapa alikuwa akiongea na waandishi wa habari. Nadhani ni picha ya muda kidogo. Alafu akaandika tu, kuwa Mkristo wa tabaka la ulimwengu wote. Yesu aliwaambia wafuasi wake, nendeni kila mahali ulimwenguni na mkamwambie kila mmoja habari njema. Marko 16 mstari wa 15. Una uchaguzi wa kufanya, utakuwa Mkristo wa tabaka la ulimwengu wote au utakuwa Mkristo wa kidunia. Wakristo wa kidunia humtazama Mungu kwanza kwa ajili ya kukidhi haja zao binafsi. Wanapenda kuhudhuria mikutano na semina za kujenga, lakini utawakuta katika mkutano wa umission kwa sababu hawaupendelei. Maombi yao yanajali mahitaji yao binafsi, baraka na furaha yao. Ni ile imani ya mimi kwanza. Je, Mungu anawezaje? Mungu anawezaje kufanya maisha yangu kuwa na furaha? Wanapenda kumtumia Mungu kwa malengo yao badala ya wao kutumiwa kwa malengo yake. Sasa kwa alichokiandika ni kama anaandika tu mafundisho ya dini ya Kikristo hapo, na ameweka mpaka mstari wa Biblia, huo ni Marko 16 mstari wa 15, ambapo nadhani amenukuu haya maneno kutoka katika hicho kitabu na kuelezea situation ya Wakristo wa kisasa hivi. Kilichofuata hapa sasa ni mvua ya matusi ya watu ambao wamemfollow kwenye page yake ya Instagram, kwa sababu wanaona kwanza kama anawavuruga. Before kwanza sijasoma hizi comments, ulivyoona imepostiwa kitu kama hiki, ulipata reaction gani?
Kwanza mimi kwa upande wangu sikutegemea kuona pengine kama Muna ataposti mahubiri tena, kwa sababu stories nyingi zilikuwa ni hizo kwamba ameolewa nini, unajua picha zikaenea sana mtandaoni. Yeye mwenyewe pia akaposti picha katika vazi la harusi, amechorwa ina, ingawaje sikuona posti akizungumza kuhusu harusi. Wewe umeiona hiyo?
Hapana, lakini kulikuwa kuna videos ambazo zinamuonesha na nini kwamba tukio la ndoa linaendelea, na yeye mwenyewe ni kama aliwaacha tu mjitengenezee caption wenyewe, pambaneni wenyewe, lakini Mwijaku naye akaja akampongeza. Unaona kabisa ni kitu ambacho pengine kilifanyika ama haieleweki, yeye mwenyewe hajataka kukizungumzia zaidi tu ya kupost bila kusema chochote.
Yeah, kwa picha kama zile video, picha nini, watu wengi, hata mimi niliamini pia kwamba Muna ameolewa, na ikasemekana ameolewa Zanzibar na Mwarabu sijui, umeona. Kwa hiyo tukajua ni ndoa. Mimi sikutegemea kama pengine Muna angeposti mahubiri, umeona. Kwa hiyo yeye hapa mahubiri yake ambavyo yamelenga, yeye ni Mkristo wa tabaka la huko mbinguni huko, si ndio bwana?
Anawaponda Wakristo wa kidunia.
Yeah, kabisa.
Sasa mashabiki zake ambao wamemfollow kwenye page yake ya Instagram wamekasirishwa kuonekana kwamba ni mtu ambaye pengine anatafuta attention ya kuonekana kwamba amebadili dini na nini, alafu sasa hivi tena anaonekana yupo kwenye upande huu huu wa Ukristo. Kuna huyu ameandika, wacha kabisa, sijui ndo zile siku za mwisho zilizoongelewa, maana akanyosha mikono juu. Muna akamjibu, pambana na siku zako za mwisho. Huyu mwingine akaandika, hivi wewe mama una nini na kiki zako hizi? Mtu mzima ovyo, yani nikikupata mbinguni nitakusukuma motoni, mbona huko kama kinyonga? Muna akamjibu, nakupenda siku zote za maisha yangu. Unaona anajibu comments karibia zote. Mwingine akaandika, alafu likisemwa linalialia, ka we kiumbe unawachanganya malaika wa Mungu maana hawajui wewe dini gani. Muna akamjibu, nakupenda huko uliko, Mungu akupandishe viwango vya juu. Mwingine akamwandikia kwamba hueleweki muda mwingine na wewe. Muna akasema ndio nilivyo mpenzi. Mwingine akamwandikia, dada Muna, mbona nakupenda sana lakini unanichanganya mwenzio. Nilikuwa najipanga kukufuata huko huko kwenye Ukristo, sasa umetoka. Nikijipanga kuwa Muislamu si utanikimbia tena? Kweli mjini kwa boa. Muna akamjibu, usinifate mimi, mfuate Mungu na imani yako. Ukinifuata mimi humpendi Mungu. Mwingine akaja akaandika kwamba wewe unatakiwa ukapimwe mkojo, sio bure, una laana za mama yako wewe. Muna akamjibu, itakuwa poa sana love. Mwingine akaandika kwamba Muna, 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 nimekuita mara 4, kumbuka ile amri ya 3 ya Mungu, unajisahau sana wewe, kuna vitu unavikosea sana. Muna akamjibu, nimekosea, nimejikojolea mbele za watu mpenzi. Unaona, mwingine akaandika, jamani ndo nini kutuvuruga wenzio hivi, kwani kutafuta kiki sio dhambi? Maana hatukuelewi.
Muna akamjibu, utaelewaje Love wakati hapo huelewi? Mwingine akaandika, ni bora ukanyamaza, itakusaidia, usijibishane na watu, sio lazima kila mtu akuelewe unachokifanya, focus kwenye malengo yako, usijibishane na binadamu, watakukwamisha kiimani. Muna akamjibu, hawawezi kulazimisha majibizano na shetani, kwa hiyo tunanyoshana, alafu najiamini mimi na aliye juu ni mkuu, so nitawapa majibu kutokana na mtu wakejeli anapata kulingana na alivyokuja. Mwisho wa siku mimi ni binadamu tu, tutaenda sawa. Muona mwingine akaandika, hivi wewe dada utaacha lini upumbavu wako? Kwanza kamuombe msamaha mama yako kunguni mwekundu wewe. Muna akamjibu kwamba kunguni mwekundu anamtukana hivyo.
Mkundu.
Muna akamjibu, Mungu akusaidie Love, mimi sikupi kiki. Mwingine akamwandikia, tusiwataje hao wainjilisti kimazoea, hata dada yake shetani hana nafasi. Alo, alishindwa kitambo na wewe walijua hilo ati. Muna akamjibu, kwa nini una panic? Tulia, shetani ni kunyoshe. Watu wamwamini Mungu wao, kila mtu aishi na imani yake. Kwa hivyo ni matusi mengi sana ambayo amekuwa akiyajibu huku kwenye akaunti yake ya Instagram, na kwa kweli inaonekana kabisa watu wamechafukwa nyongo baada ya kuona hiki ambacho anakifanya. Wengine wakisema kwamba anatafuta kiki na hawamuelewi kwamba yuko upande gani. Juzi juzi tu hapa ilisemekana amebadili dini na ameolewa. Leo hii tena amerudi kwenye Ukristo na anaendelea kuandika mahubiri yake kama ilivyokuwa mwanzo.
Ya, ni kweli kwa sababu mwisho wa siku na kama wanavyosema watu wanakuwa wanawachanganya. Unajua, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wanamfuatilia yeye mtandaoni na wengine ambao waliona zile picha waliamini kabisa kwamba Muna tayari sasa hivi ni Muislamu, ameolewa, unaona, na ndoa inaendelea, iko Zanzibar. Lakini leo ameposti mahubiri hapo tena, kwa sababu ndio hivyo watu wanakuwa wanamtukana, mbona ueleweki mama, unajua. Na mimi mwenyewe pia kama ninavyokuambia, yani sikutegemea kuona ataposti mahubiri kuweza kuhubiri. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba pengine hakuna ndoa tena na hajabadili dini. Au
Lakini si ana uhuru bwana, anaweza akawa badili leo dini, kesho akabadili tena. Kwani kuna limit? Kuna sheria inayomkataza mtu kubadili dini hata mara ngapi?
kwa hiyo karudi tena huko.
Utajuaje? You know?
Watu wanamtukana sasa, mbona ueleweke mtuzingua? Kwa sababu jua si kawaida sana, yani kikawaida kwamba leo umekuwa Mkristo kesho Muislamu, leo Mkristo kesho Muislamu, umeona? Yani inakuwa si kawaida, lazima watu waanze kuuliza maswali. Huyu yuko sawa kweli huyu? Unajua? Kwa hiyo labda mimi kwa ninachokiona hapa naona kabisa hakuna ndoa, umeona? Lakini pia hajabadili dini kwa hicho ambacho nimekiona hapa leo. Yeah.
Sawa, wanasema kwamba kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho anaona kina uwezekano as long as havunji sheria, au sio? So Muna hata akitaka kubadili dini mara ngapi anavyotaka yeye ni sawa, kwa sababu yeye na nafsi yake na Mungu wake na imani yake ndio wanajua. Unaona eh? Na ndio maana watu wanamtolea mapovu, naamini kwa sababu watu wengine wanampenda na ni mashabiki zake ambao wanamfuatilia, so wanakerwa kuonekana kwamba amekuwa kinyonga, anabadilika badilika, though hajawahi kuadmit kwamba amebadili dini, amefunga ndoa, lakini kwa mavazi yale yeye angeweza kuweka wazi kutokana na ile pressure kubwa ambayo ilikuwa inaendelea social media. Angeweza tu kusema jamani, sio kweli ndoa na nini, sijabadili dini, labda ni movie na act na nini, unaona eh? Ijulikane moja. Sasa aliziweka zile picha zinamuonyesha akiwa amevaa mavazi ya harusi, yeye mwenyewe aliweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Amepaka hina, kitu ambacho Wakristo hawafanyi, wanafanya Waislamu. Tena hina, alafu akiwa amevaa vazi lile ambalo la mwanamke anaenda kuolewa, yani kawekwa kimwanamke ambaye anafunga ndoa. So hili lilifanya pengine watu wengi waendelee kuwa na imani kwamba ameolewa, lakini mwisho wa siku ndivyo sivyo. So imekuwa ni hivyo, mvua kubwa sana ya matusi inanyesha kwenye peji ya MunaLove. Ukitaka kujionea hilo ni ngumu sana sisi kuweka comments zote hapa. So wewe ukitaka kwenda kutazama picha kwenye peji yake ya Instagram, anatumia MunaLove hivyo hivyo, ukaone kile ambacho kinaendelea. Picha ya mwisho ambayo ameiweka akiwa anazungumza na waandishi wa habari ni picha ya muda kidogo, na ameandika hiyo caption ambayo nilikusomea mwanzoni, ndio utaweza kuona haya matusi ambayo nimekuwa nikiyasoma hapa. Baadhi mengine nimeona tu niyaache kwa sababu sio kila tusi lingeweza kusomewa hapa, mengine ni magumu sana, ni ngumu kumeza wanasema eh. Ila kama utahitaji kusoma kuangalia kile ambacho kimetokea, basi yote utayakuta kwenye Instagram account yake. Kingine ambacho Muna amekuwa anakifanya ni kwamba hawezi kuvumilia kwamba akakausha tu asijibu mtu. Kila mtu anacho comment yeye atajibu. Asilimia kubwa ya comments hapo zimejibiwa na yeye mwenyewe. Yaani shabiki pengine atamtusi na yeye anamjibu, akimtusi na yeye anamjibu. Amekuwa ni mtu wa namna hiyo. Ukikuta comments nyingi sana hapo unaona kabisa yeye mwenyewe ameshiriki katika kujibu na nini.
Sijui labda ni maamuzi yake, kwa sababu ni page yake, hakuna mtu ambaye anampangia nini cha kufanya, nini cha kuposti, nani amjibu, nani asimjibu. Ana uhuru wake binafsi, au vipi? Lakini so far kinachoendelea ndo hicho, na yeye mwenyewe amekuwa akiwatolea uvivu wale wote ambao wanamshambulia huku mtandaoni. Wewe una mtazamo gani? Uliyategemea haya? Ulidhani ipo siku pengine kwa kile ambacho kilitokea, ipo siku pengine Muna atakuja kurejea kwenye dini hii ya Ukristo na kuanza kuweka mafundisho ambayo amekuwa akiyaweka siku zote kwenye page yake ya Instagram? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.